Hizo wale.
Salama.
Pole ndugu zangu.
Pole, karibu.
Asante jamani, mwenzangu nina shida, nauza hii simu yangu.
Bei gani?
170,000 tu.
Dada. Hisi 170,000.
Ndio.
Mbona ya kawaida? 170,000.
Jamani, ya kawaida hiyo simu jamani, simu yenyewe mpya kabisa unaiona dada hiyo.
Tena mpya. Labda 70,000.
Ndugu yangu, huna hata huruma 70,000. Kweli simu sasa hivi 70,000. Hata kama jua ndo kali jamani, hiyo imezidi ndugu yangu. Hebu nionee hata huruma. Niongeze ongeza hata topoa ka 20 hapo nipe 150,000. Mwenzio unadaiwa kodi.
Labda mwenzangu hajanipa.
Niungishe dada, unaweza ukamnunulia hata mamako huko kijijini.
Mi ninayo, sema ningechukua.
Sasa hata kama unaona hata mdogo wako.
Ninayo lakini sema sina hela, ningechukua shoga yangu. 70,000 hela ndogo sana hiyo.
Sio 70 jamani, mbona hivyo?
170,000.
Hata 150,000 sio mbaya.
Sina shoga yangu, ningekuwa nayo ningechukua.
Jamani, sasa nafanyaje? Dada niungishe basi jamani. Tukisema kodi hapa mjini mwage mnaelewa.
Labda unikopeshe, maana mimi sina hela.
Shoga yangu kukopesha
Au kutafutia dalali, kuna dalali hivi ana naniliu. Anachukua hizi simu waga na tafuta wateja.
kwa dalali nitalala sana, nitafukuzwa shoga yangu maana kimpacho mtu chake. Nyumba za mjini hapa kama una pa kulala. Jamani, sasa nitafanyaje?
Kwa hiyo hapa tuko pecha ya lolo. Tumekaa tu hapa dukani. Kaa basi hata kidogo. Maana kwanza umekuja unasimama.
Shoga yangu. Umemwona yule kaka umekuta amekaa hapa? Ulimuona?
Nimemuona mtoto amekaa hapa amevaa kofia na mkoti yule.
We, sema mkaka mwizi huyo balaa.
Jambazi sugu ile.
Kama mzima hapa wanamuogopa.
Jamani.
Naitwa Mr.
Hapa kasikia stori za simu na hela.
Kaboom. Kanyanyuka hapo ameenda kupiga mikakati.
Kanyanyuka anakutafutia ramani hapa. Hiyo simu yako yenyewe na wewe mwenyewe sio kama utakuwa mzima.
Sasa mbona tena mnaniogopesha jamani?
Nakuogopesha nini? Simu hiyo kaa nayo vizuri, njia hii lewe.
Utafute njia ya kupita shoga yangu.
Sijui utapitaje.
Tafute njia ya kupita. Sasa yaani sasa hivi yani kila bodaboda
Kapaki bodaboda lake pale. Kashapata mchongo.
mmoja mkweli, mmoja mwizi.
Hapo kaenda kuongea na watu wake hapo.
Sasa mwenyewe hapa
Hiyo kakabwa. Muda kuondoka.
Sitapita njia gani? Watu wanamuogopa hapa hatari.
wewe ondoki sasa hivi?
Kama mzima wanamuogopa.
Au ondoki?
Aka mimi niende wapi?
Wewe ondoki?
Toka baadaye baadaye. Mimi nitaondoka baadaye baadaye.
Sasa tungeongozana ili tupate kupita wote, kama hata kama anatukaba tukape wote jamani. Nyie huku ndo wenyeji. Mwenyewe nimetoka huko juu.
Labda ukae mpaka huo muda si tunapotoka kuondoka na wewe ndo uondoke.
Aka shoga yangu, si wenyewe hapa tunamuogopa.
Sasa mkoba wenyewe tu we, mimi mwenyewe siondoki.
Kwani umetoka wapi?
Si utapita njia hii, si utapita huku, sijui kule.
Siondoki. Hebu ngoja kwanza. Nikaba niwe na shingo kabisa. Nyie si mpo hapa eh?
Si bado.
Sina tala.
Si bado.
Tunapoondoka tunaondoka wote. Basi mke yenyewe kaka moja. Hela yenyewe sina. Nyumbani nadaiwa kodi, narudi na njia gani? Alafu nirudi mikono mitupu. Mama nyumba si mbona nikaenda kumdanganya hiki kisema utanielewa. Hem, tukaeni hapa mwenyewe akipita mtu namjua nitaondoka naye. Aibiwa hata mtu. Mjini sijajaa nani.